Ngumu sana, sio rahisi.
Mm.
Hata vile nimeingia tu hapa kitu ikanishtua, yani unasikia kama mtu anakushtua, nikajaa tu na uoga.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ya,
So kumaanisha kuna kitu inaendelea.
kuna kitu inaendelea chini ya maji yenye wewe huelewi.
Mm-hmm. Kama gani?
Kuhusu tu hiyo Miriam wenu, but kuna there's something going wrong about you.
Mm-hmm. Mm.
Kuna mtu anakuseti mahali kutokana na hiyo kampuni yako.
Kuna mtu ananiseti kutoka tu kwa watu wangu.
Kuna mtu anakuseti kutoka tu kwa watu wako hapa.
Kuuliza nikauliza huyu. Ndo naenda hii side nyingine. Sina ama haya basi mwenye anajuana na Miriam basi aseme. Nani kama sema tu tafadhali Miriam.
Daktari, are you sure you are speaking what you are doing?
Daktari, si ungesema tu mara moja juu sasa unajua.
Ungeona sema tu acha ku.
Eh, si ungesema.
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. Na tunashukuru Mungu na tunazidi kumwomba Mungu sababu hata huku nje siku zuri, mkisikia kelele kuna maandamano inaendelea huku nje. Today is the day. Tulikuwa na daktari jana lakini hatukuweza kuongea sana. So leo ndo aliniambia ataweza afike, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kufika. Ndo tuko hapa tunataka tuongeleshane 1 2 3. Nijue hii mambo yanaendelea kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiona mambo yangu si poa. Most of you waliniambia niite daktari na nimeita daktari hapa nimuulize aniambie na hafu kufanyaje. Daktari, kila kitu iko sawa? Iko sawa? So mimi naomba tu nijue kama daktari kwanza leo ongea na watu kwanza nirudi.
Aha. Mi kawaida, I think wengi mmeniona kazi yangu ndio tunafanya, tunasaidiana na huyu ndugu yangu. So leo ameniita nikuje, kuna shida zinamkumba, lakini nimekuja, nimefika. Mi nangojea nielezee nione ni shida gani zinamkumba, pia nami nione kama nitamsaidia ama hapana. Ikiwezekana nitamwambia sawa bro, nitarudi nitakusaidia. Kama haiwezekani nitamwambia haiwezekani.
Haiwezekani.
So I think hivyo tu.
So my people, niko hapa kwa sababu kwa upande wake Miriam amenifuata sana. Hata nikiongea hivi nasikia kuna watu walikuwa wananisorora sorora, yani wanakuja kusorora ploti hapa nje. Kuna watu walikuja wakatembea tembea wakauliza bla bla, yani kama kuna sijui nini, yani kuna watu wenye walikuja strange wenye hatungejua ni watu aina gani. Niliambiwa na mwenye aliniambia akaniambia tulidhani ni wageni wako sababu kuna wageni wenye wao wanakutafuta. So mi nikaambia ule mtu, mimi hakuna wageni wenye nilikuwa na expect sababu mambo ya Miriam yamekuwa mengi. So mi niko hapa hivi daktari aniambie ni nini naweza fanya je ni overcome, kwa sababu pia kama maombi naomba na shukuru Mungu, si sijaomba hata nimeshinda church jana, nilikuwa kanisani, sasa ndo nimekuja hapa saa hii tujue itakuwa aje. Daktari mwenyewe aniambie what can I do. Hata kama pia tuko Mungu anasemanga we unafanya Mungu anatenda, si ni ukweli? So mimi niko hapa nisikize kutoka kwa daktari, kwa sababu daktari yeye ndiye aliweza kurudisha zile vitu za Burundi na akaweza kurudisha zile vitu za Diana. Na sasa Diana alitravel ako Eldoret. So sasa niko hapa nataka niongee na daktari, maybe aniambie what can I do ama ndaweza fanya namna gani. Daktari, karibu. Sasa daktari, mimi ndakwambia mimi Miriam bado ananifuata na hata kuna
Kabla uendelee sana, unajua safari imekuwa ngumu sana, safari sio rahisi, but ningependelea tushukuru Mungu, maana kufika siku kama hii, naona mtu unaweza tembea barabarani, anything happen, so God has protected us, ndo tumeona siku kama hii. So I think nikwambia tu Mungu asante kwa ajili ya siku kama hii. Maana kuna vijana wanakimbizana na polisi huku nje, lakini nimefika kwa utaratibu. Hivyo ndo kumshukuru Mungu. So I think tutamshukuru Mungu ndo uanze kunielezea nione kama tutasaidiana ama hapana.
Sawa sawa, asante.
Yeah, thank you for that. Let us to pray now. Sante Mungu Baba kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Umetuandalia, umekaa pamoja nami Baba, nimezunguka, nimefika mahali hapa.
Nimesafiri vyema ila Mungu sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako Bwana. Tena nimefika kwa ndugu yangu Kito, mfalme wa Israeli. Najua anapitia magumu, lakini Mungu wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayeponya kila kitu anayotenda Bwana. Muongoze, mpe ujasiri anapotenda kazi yake, mfalme afanye kwa amani, afanye kwa uzuri na afanye kwa upendo. Tunasema tu ni asante, hata watu wake wamemzunguka Yesu Kristo na ukapiti mikononi mwako. Yesu walinde, wafunike kwa damu yake iliyomwagika msalabani, maana wewe ni Mungu. Tunapokuita Yesu unaitika, tunapoitisha chochote unatupa. Na tazama tuko chini yako, tukikuita mfalme ukaweze kusimama pamoja na yeye, ukamzingiri maadui ukamuondolee katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana Mungu unatenda. Pokea sifa kwa maana wewe ndio kimbilio, wewe ndio mwanzo hadi mwisho ndani ya maisha yetu. Asante tu kwa maana Yesu unatenda. Kwa Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen. Amina. My people, we say thank you. Tumesema amina, amina, amina. So daktari, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya ile hali niko nayo. Miriam amenitafuta sana na hata kuna siku ameweka watu wakanipiga. Ni kama singekimbia mimi, kama si mbio zangu mimi sasa sijui ningekuwa wapi. Then from there nasikia tu roho yangu imeanza kuwa ngumu, ni kama si feel poa. Bado kuna watu nasikia wananitafuta. Hata nimekuwa tu muoga hata wa kuingia kazi yangu. Hata ukiangalia sasa kwa channel yangu sijaweka kazi venye inafaa niweke, kwa sababu naogopa kutoka. Na that's why nimekuita hapa mimi nami maybe unielezee unaweza nisaidia namna gani, yani kiwewe kaa daktari unaweza nisaidia namna gani? Yeah.
Kama kimimi, mimi kusaidia, I think usaidizi wangu upo. Na usaidizi wangu mimi nitakusaidia kimimi. Najua hata mahali tunatembea dawa tunatoa mbali, sisi kusaidia bure. Maana hata hapo ukienda kilasi hakuna mwalimu anaweza kukufunza bure, lazima ataitisha malipo ndipo basi akusaidie. Maana hata kwenye nipo natoka mbali, sitoki karibu. Hata wewe unajua natoka mbali.
Yeah, najua unatoka mbali, yeah.
So mimi sitakuitisha kama vile tunaitishanga watu wengine pesa mingi, kukinga mtu kufanya nini. Kwa kujua kazi ya kukinga mtu ni ngumu sana na kazi yako ni ngumu sana. Sio rahisi. Hata vile nimeingia tu hapa kitu ikanishtua, yaani usikia kama mtu anakushtua, nikajaa tu na uoga. Yeah.
So kumaanisha kuna kitu inaendelea.
Kuna kitu inaendelea chini ya maji yenye wewe huelewi.
Kama gani?
Kuhusu tu Miriam wenu, but kuna there's something going wrong about you. Kuna mtu anakuseti mahali kutokana na hiyo kampuni yako.
Kuna mtu ananiseti kutoka tu kwa watu wangu.
Kuna mtu anakuseti kutoka tu kwa watu wako hapa.
Watu wangu wa kazi, kuna mtu ananiseti.
Wakiwa tu hivyo wanne ama sijui ni watano.
Nyinyi
Kuna mmoja tu anakuseti kwa vijana wako tu wote.
niwaulize.
Yes.
Kuna mtu daktari anasema hapa kuna mtu mmoja wenu ananiseti hapa na mko hapa nyinyi wote.
So, which is which?
Siwezi mention, naweza mention jina but kwa saa hii siwezi mention.
Tukosane.
Mwenyewe atajitokeza tu baadaye utamuona na macho yako. So mimi jina hata niko nayo naweza mention.
You are trying to mean wenye tuko hapa hivi mmoja wetu, juu mmoja hayuko hapa.
So
Mmoja hayuko hapa.
hata mwenye hayuko, lakini mi in my sight mwenye yeah.
Lakini daktari, ona daktari kukuomba tu ungesema ni nani juu kama uko na
Wewe nisema tu ni nani daktari?
Hiyo
Kwa sababu daktari kitu mmoja wetu ako hapa, ako na kina Miriam.
useme tu venye tuko hapo ni nani.
yeah, hiyo siwezi sema juu italeta sura nzuri kwa sasa, but baadaye mwenyewe atajileta. So
We, nataka mniambie Gilvali, hebu kujeni hapa nyinyi wote, kuja kila mtu akuje hapa.
na kila mtu mwenye ule mwenye ako nje hayuko karibu, msihesabu wenye wako tu hapa ndani
Mwenye ako nje tusihesabu. So kumaanisha tusihesabu Bob, si ndio? Bob ndo ako nje.
ya Bobu msihesabu.
Sasa watu tu mko hapa, Griven kuja hapa, nataka mniambie tuko hapa watu wangapi? Kuja hapa Griven, kuja hapa. Nataka mniambie nani anaongeanga na Miriam hapa. Si mimi nimesema.
Na vile mimi naona hata sio wachaanza kuongea sai ya for kitambo sana.
Walianza kitambo. Kuna mtu anajuana na Miriam hapa?
So
Marcus, ulijuana na Miriam lini? Nani kuja hapa?
yes,
Griven kuja hapa. Mbona nakuita na unabaki baki? Kama ni wewe, uma unajishuku ni wewe.
Sasa mimi mwenyewe mkuu nitafanya nini?
Songa tutoshe hapa. Daktari aseme tu hapa. Kuna mtu mmoja wetu hapa na nataka nani unajuana unaongeanga unajuana na Miriam? Sema tu ukweli, unajuana na Miriam?
Kwani mimi ndio nakaa kujulisha hali na Miriam?
Unajuana na Miriam?
Kito, siwezi kuambia tunajua na Miriam. Mimi hata Miriam hatujuani na yeye.
Sasa hizi ni vitu za kudiscuss.
Nani waacha kujifanya ati unakasirika hapa. Mbona unakasirika kwa mambo iko? Unajuana na yeye, si ndio?
Sasa nitajuana na yeye aje?
Basi sasa mimi nauliza kila mtu. Mbona hawa wawili hawajakasirika, ni wewe unajifanya unakasirika hapa?
Sasa jua unashindilia swali yangu.
Sasa nimekuuliza nikauliza huyu. Ndo naenda hii side nyingine. Sina ama haya basi mwenye anajuana na Miriam basi aseme. Nani kama sema tu tafadhali mimi.
Daktari, are you sure you are speaking what you are doing?
Daktari, si ungesema tu mara moja juu sasa unajua.
Ona daktari, sema tu, acha usiseme ati itakuwa heshima mbaya, tuseme tu tujue
Si ungesema.
So nyinyi mmekataa, mmesema hamhusiani na yeye.
ukweli.
Najua unaleta trust issues kwa mkubwa na mimi.
No.
Sio hivyo, hakuna trust issues zinaletwa hapa.
Ujue kitu ukianza nyamaza tu.
Kama si wewe nyamaza basi. Na kama si wewe nyamaza.
So sija point
Na kama si basi kila mtu.
Na mbona nakaa hapa?
mtu.
Mbona hao wamekaa hapa?
Sija point mtu.
Sasa mtu atokee hapa, mimi ndio nitakuwa in charge hapa. Si ndio? Alafu tena nakaa aje hapa?
Kaa hapa.
Ai, pia wewe mkubwa unasema nini?
Griffin, wacha kuonyesha madharau.
Ai, mimi pia wewe mkuu penye tumepelekana unaweza sema ni mimi nimegriffin.
Lakini Griffin, ngoja Griffin nikuulize swali hii.
Ah, pia wewe Marcus unanijua vizuri.
Ngoja Marcus.
Okay, sawa, kukujua sina kujua.
Ngoja niulize swali.
Sasa huyu mtu mwenye hajulikani huku ndio anajua, ndio analeta nini ma issues hapa.
Kelele hatupendi kelele baba.
Huyu
Baba,
Wacha tusikie
hajulikani, si ndio?
mimi sijulikani.
daktari.
Hata sitaki kujulikana huku.
Mbona tunagombana?
So
Mbona tunagombana hapa?
Mnaniletea issues hapa.
ujue sisi tunasemanga
Sio issue hapa Griffin, unajua tumekuja hapa kwanza kujua.
Mimi nimeulizwa mara tatu.
Daktari ametuambia
Mimi si mtoto.
Daktari haja mention mtu. Amejaribu tu
haja mention mtu.
na nimesema
kusema mmoja wetu hapa venye tuko hivi.
mimi in my sight nimesema siwezi mention huyo mtu jina na but ako ndani mwenu. Sijasema wewe, nikasema huyu, nikasema huyu.
So daktari, nikuulize.
So mimi sijasema mtu na nimesema mwenye ako nje hayuko kwenye hiyo kurubu.
Yeah, tuko hapa.
Wenye wako hapa ndani mmoja wao, watatu, mmoja wao ni
Which means mwenye unaona venye tuko hapa, which means mwenye ako nje ni Bob. Bob sasa umesema huyo
So
Sasa mimi
mwenye ako nje hayuko.
huyo mwenye ako nje sio huyo.
hausikani, sio yeye.
Sio hata Eugene.
Mko hapo watatu, mmoja wenu
Okay.
So ni mimi.
My people, mimi hufanya kazi na huyu na huyu na huyu na Bob.
wewe.
Siku hizi Bob tulimpea off kwa sababu ya ile mambo yalitokea. For the last 2 weeks hatujakuwa na Bob. Bob hajaweza kuingia kazi. Lakini kama daktari anasema mmoja wetu na watu wako hapa na tuache watu wako nje na mtu wako nje ni Bob.
lakini hapa si tubebane hapa vizuri. Mimi najua tu mnasema tu mnanipoint hapa.
Nani amekupoint?
Lakini Griffin, hakuna mtu amekupoint.
Huyu mtu anashindaga kwa ofisi, wewe unashindaga kwa ofisi, si ndio? Wewe unashindaga kwa ofisi. Wewe si umeanza kushinda kwa ofisi hapa juu umeanza juu unatrakiwa hapa chini. Mimi sishindangi.
Sasa Griffin, nani amekupoint? Nani amekupoint?
Hata in fact alikuwa amefika kwangu kabla hata aende hivi. Ashaanza kugeuka.
Joking.
Ujue sisi tunasema
Daktari, hakuna venye unaweza fanya tu basi tujue mara moja tu.
Daktari acha kusema kitu yenye hujui bwana.
Daktari situjue.
hata haina haja ni mention,
So
Sasa
utamjua tu.
mwambie jina basi.
daktari, the thing is daktari anasema anataka pesa. That is part of money. That is part ya pesa kumlipa. Ni kama umeenda kwa kukufa fundi akutengenezee simu na unamwambia basi fungua kwanza ndo ni.
Mimi sikuji discussion ya watoto mimi sitafanya.
Ona Griffin. Ona cheki kitu. Griffin, sikuje tu tuongee basi. So, mbona unaepa? Mbona unaenda huko hivyo for what?
Umeona hapa kuna mtoto? Umeona umekaa hapa kuna mtoto, kuna mwenye ananyonya hapa?
Ona, I'm checking the security. Mimi sifai kukaa hapa chini. Na mnajua.
Why?
Nikiona tu hivi mtu akiwa suspicious, mimi ndio nafaa kuwatoa mbio hapa. Alafu mnataka tu nikae hapo chini, eh? Nikiwasikiza hivi just 1 minute tu hivi uende missing. Eh? Bro,
So daktari, haya haya, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kaa huko. Unasema mmoja wetu hapa.
Yeah.
So
So huyo ndo ako karibu na ule msichana sana. I think ni ule msichana tuliendanga, alikuwa ameungana na ule msichana akachukua vitu za ule mama.
Yeah, Miriam.
Yeah. Ndio wako naye karibu sana. Ndio unafanya hizo vitu. Yeah. Na usipochunga watakuja kukubeba.
Watakuja kunibeba mimi.
Yeah. So mimi nimesema tu juu usinge mention jina, lakini ako tu ndani mwenu.
Daktari, sasa nitafanya aje ku overcome hii kitu sababu wewe uko hapa na the thing is hatuwezi ekelea mtu. Yaani tuseme siwezi sema ati ni Marcus, siwezi sema ati ni Bob na huyu, siwezi sema ati ni ule juu sina ile evidence na surety.
So mimi unaweza nisaidia aje ndo maybe niweze kuwa nimefungwa hizi vitu zisinifikie?
So kufungwa kwako kutadepend unataka ufungwe aje na itadepend vile wewe mwenyewe unataka. So hapo itakuwa kitu rahisi tu. Itakuwa na mambo mingi. Yeah.
Rahisi aje kwa mfano kivipi?
Wewe ukiwa serious unataka ufungwe itakuwa rahisi.
Daktari, kwa sasa sina pesa.
Ngumu.
Kwa sasa sina pesa.
Hata wewe unaelewa mimi penye natoa dawa siendangi nikipewa bure.
Lakini hapa hakuna trust issues. So mtu amekushughulikia.
Daktari, sina pesa kwa sasa.
Mimi siendangi mimi hakunanga mahali naenda nachukua.
Hata hakuna loan.
Hata hiyo pesa mkituma ikujangi kwangu. Inapitanga direct. So mimi acha nishughulikia. Yeye ameshughulikia watu wake.
Sasa nifanye aje? Sasa ni pesa unaweza nilipisha pesa kama ngapi?
So mimi naweza kulipisha juu mimi sio mwenye anachukua dawa. Mi obviously kazi hiyo wewe umeitisha kufungwa. Sio kutoa vitu mahali ati mtu ameweka kufungwa. Inakuanga tofauti na vile tulikuwa tunafanya. So hiyo mimi itakuja 60.
60,000.
Yeah.
Kufungwa na kila kitu itakuja 60,000.
Yeah.
Mimi sasa nitatoa wapi pesa?
Wewe utajua vile utafanya.
Wallahi, na mmoja wenu asikuwa hapa kwa ananisaliti kusema ukweli. Tumekaa hapa kama mabro, tumesaidiana hapa. Hakuna mtu mwenye amekuwa kwa shida nikakosa kusimama naye. Kama nimekosa kusimama nawe katuko kwa shida, useme. Bro, tumekuwa sasa tumekuwa na wewe mwezi unaisha. Kuna siku umelala njaa?
Ai, mimi sijailala njaa tukiwa na wewe hapa.
Aya, huo mwezi umelipa rent. Kuna siku tumekuwa na wewe ukaniambia bro hivi na hivi, nikakwambia iko hivi na hivi.
Kila
Huwa nachika kamwaki mimi, si ndio? So tusikuwe na wewe hapa kumbe ni wewe bro.
Bro, mi hiyo mwezi tumefanya na wewe, to be honest, vitu umenifanyia ni kama bro, so sidhani siwezi kufanyia kitu kama hiyo. To be honest, hii mwezi tu tumekaa na wewe na kuchukulia kama bro na nichukulia kama bro. Siwezi kufanyia kitu kama hiyo.
Sawa sawa. Marcus.
Yes.
Wewe ni kama si wewe ni brother yangu. Maybe uko unasemanga hata brother yako anaweza kusaliti. Are you the one?
I'm not, na sitawahi. Hiyo ni kweli najijua mimi mwenyewe. Siwezi kuwa kwa hiyo ligi kaa hiyo.
Huwezi kuwa kwa ligi kama hiyo. Griven, nimefikia kwako.
Sasa bado mko kwa hiyo discussion.
So utaki, aya, sikwambii kitu. Quit.
Mi hakuna
Ah, silence, nyamaza. So daktari, what can I do?
Kitu si tunaweza rudi tu.
Endeni muedit video. Endeni muedit video. Nimalizana na daktari hapa. Daktari, naweza fanya aje?
Sasa wewe vile nimekwambia na hiyo inakuchanga full, hakunanga nusu.
Full.
Yeah. Hiyo ni kitu sio rahisi, kwenda huko kwenda kurudi. Tuna bado ndatumia.
So kunikava mimi ni 60,000.
Naendea Dodoma, siendi hapa.
Eh?
Naenda Dodoma.
Dawa yangu inatoka Dodoma.
Kwenye mzee yako. So kama sio Dodoma niende Kampala. Sasa unaona this very distance, big distance.
So dawa yangu dawa ya kukava issue niko nayo haiko Kenya.
Mostly haikuangi hapa. Watu wengi nimewadibu, nimewahudumia. Haikuangi hapa. Na siwezi pewa nikakaa nayo.
Unalipa kama imeingia.
Yeah. Na siwezi tuma mtu aniletee, lazima niende, niambie mzee hivi na hivi, hiyo pesa itumwe kwake, nimpelekee.
So mimi ni nini na hafu nini na hafu nafaa nifanye? Maybe kukaa hapa kuna issue, maybe nihame.
Hapa ukikaa hata nikikukinga lazima hapa uhame.
Kuna
So juu kuna tu mambo itatokea tena. Juu ujue kama kuna mtu unakula naenda baada anakujimba, hata nikufunga bado atakujua, anajua in out.
In and out.
So atarudia hiyo situation, na utarudia hiyo situation bado atakuwa anakuchi. Lakini ukihama so utakuwa umemove kidogo, umempea space hata atakuwa na wewe sana.
Ananichimba. So you mean one of us, one of venye tuko wanne hapa, mmoja anasaliti kampuni.
Yeah. Yeah.
Tukiwa wanne hapa.
The one of all of them to you. Kuna mmoja yeye ndiye anaongea na mzee kila kitu kenye mnafanya.
Anapanga, anaambia huyo msichana.
Hata mngempea space hiyo siku.
Hebu nikuulize, ile siku nilishikwa, kunaweza kuwa kuna mtu alinipeana?
Exactly.
Yeye alinipeana.
Hata hiyo masaa. Yeye ndiye alicontrol mko mahali fulani, mnaenda mahali fulani.
Ndio mimi nikashikwa kwa barabara pale.
Yeah. Akajifanya hayuko kabisa, tena yeye akajifanya anasaidia kuwasukuma. Kisa walimshinda.
Hakuwa ati anawasukuma. Hii ni ili kuonyesha ako kazi, but alikuwa inisa.
Ako kazi.
Sasa mbona hiyo discussion inakuwa kama mimi?
Wakati walitoka hapo,
Nipe maji nikunywe kwanza.
wakati walimtoka hapo, so wakati walitoka, so wakati waliingia, mkakuwa sana na yeye. Wakati alitoka hapo akaenda akapewa kitu yake akakula.
Nisaidie na maji ya kunywa Marcus.
Yeah. Akapewa kitu yake.
Akapewa kitu yake.
So akaenda shughuli zake.
Sawa.
Lakini bado kwa hiyo harakati watakuja ukupepe.
Sawa.
Na obvious watakupepa.
Nisipofanya haraka.
Watakupepa.
Ndatoa wapi hii pesa? Ndatoa wapi saa hii 60,000?
Siku kadhaa tu watakupepa.
Daktari, tusikoseane heshima. Unajua sasa mimi hii kitu nimeangalia tu hivi. Nikakaa chini, nikaona hii discussion venye inaenda ni mimi ndio mnagusa.
Lakini bro, mimi nakujua. Mimi nakujua.
Labda
Achana vitu za labda.
we, mbona unaamini huyu mtu?
Na Griffin, ni kwa nini unajishuku? Nani anakukuza?
Sikiza, mbona unaamini huyu mtu? Pia nyinyi mbona mnaniingililia?
Ujue, hebu nyamaza kitu niseme, kuna kamsemo hapa.
Mimi ndio nilikuwa nasukumana hapo.
Nani amesema huko?
Hapa mimi ndio nilikuwa nasukumana hapo.
Kuna kamsemo hapo. Wanasema ujue sisi kuna msemo mahali kuna
Wewe unaniambia nini? Usiamini huyu mtu.
Nisiamini daktari.
semo. Sasa tuko mimi na
Unasema nisiamini daktari.
Sasa daktari, huyu daktari anakusaidia nini?
Sawa, mimi sijasema nimeamini daktari ama nimekuamini wewe. Sawa.
Angekuwa mzuri, angekupea jina.
Jina gani angenipe?
Mbona anakuitisha pesa?
kulingana na masharti yangu, that is my
Masharti gani? Wewe unajua mara ya kwanza
Ni sawa.
Aha.
mimi hata nikikuona hivi mimi hata sikuwa nakuona vizuri. Unaingililia tu hizi story tu za kampuni. Sikuoni vizuri wewe.
Na mbona unajifanya sana, unajua sana.
Lakini Griffin, mbona, lakini pia mimi nikuulize tu swali.
Hakuna, sikizeni.
Mbona lakini unaingilia?
Mbona anaingilia sana?
Si tuachane na hii story, kama si wewe Griffin si wewe.
Mbona daktari anashindilia hiyo kesi na angekuwa mtu mzuri angepeana mpaka jina?
Ujue kuna vitu,
Kama si wewe si wewe.
Grifo.
kuna kitu inaendana na utaratibu, sio
Griffin.
Mimi ndo.
Sikia.
kurukia tu
Kito ametuita hapo watu wangapi? Watu watatu.
ukakataa.
Mimi nimeulizwa, Marcus ameulizwa. Kito ametuambia tutoke hapo. Mbona sisi hatusemi ati ni mimi, ni mimi, ni mimi? Ni wewe tunashinda ukisumbua daktari na Kito.
Wewe
Tuachane nao, kama si wewe si wewe, si utoke huko basi.
So wachane na wao, kama sio wewe sio wewe. Mbona unashinda umejishuku pale?
Toka hapa nani uende ukae huko.
Kama si
sana huyu.
Toka hapa.
Huyu hata asaidii.
Najua tutakuita.
Hatujakuita hapa daktari.
So
So unasema ni half kuangalia pesa ngapi?
mimi utaangalia. Mi obviously nimekuambia
Huwezi nikatia daktari.
60.
60 mwisho.
Yeah.
Ndo niweze kufunga.
Hiyo hatupunguzangi na hatuongezangi, hatu tunaongea.
Huyu anakukona.
So wacha mimi ni mkono nishughulike nayo juu
Sawa.
Ungekuwa mzuri ungempea jina.
wewe haushughuliki na mambo haya. Sawa. Afadhali unyamaze. So usiingilie kitu ikuje ikuumize baadaye.
Con master.
Daktari.
Usione na smile ukadhani nafurahi vitu unaongea.
Daktari kwa sasa.
Ai, mimi siaminingi vitu za daktari.
Daktari kwa sasa.
So continue. Don't believe that.
Daktari.
So ukijana nikasirisha sana.
Daktari, tuachane.
Sasa nimeenda.
Griffin, sasa unaenda wapi?
Shenzi. Griffin sasa unaenda.
Mimi mtu asiniongeleshe.
Mbona unakasirika bro? Kama si wewe si uachane na hizo story bana.
Achana yeye aende. Daktari, wacha mimi nitaangalia Kenya ndaweza. Ndaongea na mafans wangu hapa kama mwenye kuna mtu atanisaidia ataweza kunisaidia. My people, daktari anasema kampuni yangu inanikula yenyewe. Na hatujaweza kujua ni nani, but let's wait na tuone kama mtu ataweza kunisupport. My number is on the screen there. Na ndaweka namba yangu pale kwa screen, but I will change the number. So please, if you have something to support me, support me down there at Kito. Please my people, nawaomba niweze kufikisha hii 60,000, niweze kujifunga na tuone itakuwa namna gani, kwa sababu pia maombi tumeomba, lakini Mungu naye si eti niache tu niumie. Mungu hata anasemanga unafanya mimi natenda, so wacha mimi nifanye Mungu atende, ndo niweze kuwa nimejifunga. Yani elewa, sijasema eti okay, mimi nimeomba, mwenye ataelewa aelewe na mwenye hataelewa akose kuelewa. Mimi sina lingine, sitaki kuongea na daktari sana kwa sababu daktari anataka aweze kunisaidia. Yeye amekuja kupredict akaniambia kwa hii nyumba kitu ya kwanza na half kuhama. Kitu ya pili, one of these my nini watu wangu wa kazi, mmoja wetu ndio ananipeana. Hata last time yeye ndiye alinipeana.
So please, mi nimeomba mwenye anaweza kunisupport aweze kunisupport, niweze kujifunga and I will going kama daktari utaweka dawa nitajua mwenye anataka kunisaliti kwa hii kampuni.
Hata ukitaka kabla sijaweka dawa nitamtaja. Ama ndaweka wewe vile utaamua nimtaje kabla niweke ama
Okay, ukilipwa utamtaja. Sawa. So my people, before kukue kubaya, please mnisupport penye mnaweza. 'Cause anasema hii si ati ni shida moja inakingwa, ni kama huu mtu ananiplania kifo mbele yangu. So na vitu mingi za kufanya. So anataka ategue zote at once, na hiyo ni 60,000. Please, mwenye ataweza kunisaidia, my number is on the screen. Mimi sina lingine. Daktari, mimi nimesema thank you. Wacha niweze kutafuta hizi pesa, nitakuita kesho. Niongeongee na mafans wangu hapa na mtu yote mwenye ako karibu na mimi, alafu nitakuita kesho. Mimi nimesema asante, ubarikiwe.
Sawa.
Thank you. Mungu akubariki penye unaenda. Sawa.
Thank you so much.
Mimi nimesema thank you na tupatane next time my people.
Sawa.
Asante.